Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almubarakun. Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, lakini leo hii pia tumeweza kupata fursa ya kuweza kuonana na moja kati ya watu wenye lahani, wenye mahadhi ya aina fulani hivi, naweza kusema lahani nzuri. Ukiwa nami Ridwan Sharifu kutoka Riyadh TV Online ZNZ, niko naye al-akh Mudyru. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Wallahi bi khair, alhamdulillah.
Upo lakini naona baada ya nikah tu hivi uko huonekani hivi.
Tupo. Bana, tupo.
Tumpe hongera shemeji.
Tupo na ndo tumeonana hivyo, unaona tunapata
Zamani tulikuwa hatuonani hivi, unakumbuka alhabibi, lakini ndio tumpe hongera shemeji
Mwenyezi Mungu katupa wepesi zaidi baada ya kuoa tena na baraka zimeongezeka. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na maana kunakuwa kuna mipango mbalimbali tunakuwa tunafuatilia. Mwenyezi Mungu atukutanishe inshallah.
Inshallah. Leo umevalishwa na nani ndugu yangu? Maana naona kama
Ni miongoni mwa wavalishaji kama ambavyo mnavyovalisha Riyadhi. Alhamdulillah, ni kijana wangu anaitwa Ishaka Shehe ambaye niko naye pale Ahimt, ndio amenivalisha alhamdulillah.
Mashaallah. Na Mudyru, tunataka kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwako na mtazamaji pia aweze kufahamu kutoka kwako. Tumeweza kusikia nashidi yako almost kariban miaka 4 sasa. Ilikuwa inazungumzia uchaguzi ambayo iliweza kufanya vizuri. Nakumbuka nilikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kuitambulisha nashidi ile na iliweza kufanya vizuri mashaallah. Lakini baada ya pale tukasikia Toba, baada ya Toba tukasikia nashidi moja fulani hivi ulimshirikisha Sud, lakini kimekuwa kimya kikubwa.
Ya kimya kile si kimya kwamba kitachokosa mshindo. Ni kimya ambacho kinakuja na mshindo alhamdulillah. Sasa hivi niko kwenye preparation, tunasema Swahili maandalizi. Nina albamu yangu ambayo niko katika mchakato, wakati wowote nitaitoa. Albamu ina nashid ziko 6. Tayari nimeshafanya master plan na Radio Nur ambao ndo niko nao pia, maana nina Riyadh na pia Radio Nur katika mazungumzo yetu, na nikapanga na miongoni mwa wasimamiaji wa vipindi vya Radio Nur. Nafikiri unamjua mwongozaji wa vipindi kwa hivi sasa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza, azidi kutufikishia mbali hii tasnia. Katika plani ambazo tumezungumza nitakuja kuitambulisha pale katika kituo cha Radio Nur, na pia vile vile Riyadh nafikiri watakuwa miongoni mwa wasambazaji wa albamu hii na wasimamiaji wa hili jambo.
Kwa hiyo tutegemee lini album hii?
Hii inategemea baada ya Ramadhani inshallah taala itakuwa tayari.
Wasomaji wa nashidi wengi tumeona kwamba tatizo limekuwa kwamba video zinakuwa kidogo kuliko audio. Audio ni nyingi, video kwamba ni cost zinakuwa kubwa. Tatizo hasa la kwa nini kwa upande wenu?
Changamoto kwanza, quality wanaofanya video kwa Zanzibar bado tuko nayo, lakini inshallah taala kadri siku zinavyokwenda tunazidi kuona michakato ya online TV ambazo zinasaidia kuinua hili soko. Na nyinyi online TV sio kufanya hivi vipindi tu, hata mwasaidie hawa nashidi hawa katika kufanya video na kufanya mambo mbalimbali, sababu tunaona kamera zenu zina quality zenye ubora.
Na tukiachilia mbali labda huko katika upande wa quality, Mudyru alikuwa akisoma kasida, tukasikia kwamba anataka kuacha kusoma kasida, na fikiri kauli hii pia tuliwahi kuzungumza mimi na wewe tukiwa tuna chat, na sijui kuna process yote ambayo inaendelea mpaka sasa ama tayari tushatoka katika upande wa kasida tunasoma nashid tu?
Unajua Riyadh, niseme kitu kimoja, huwezi ukakata kitu kwa mti tu moja kwa mashine au mti tuseme ukate pap moja kwa moja, huwezi ukakata moja kwa moja, unakwenda stage by stage. Alhamdulillah, nafikiri hata wewe mwenyewe unaona nimeacha kutoa album ya kaswida muda mrefu toka tulipomaliza album mpaka leo. Kwa hiyo tunaenda nayo kidogo kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu azidi kutufanyia wepesi. Nitatoka huko na nitaingia huko inshallah taala, nitashirikiana na munshidin kutoka sehemu mbalimbali.
Nikushukuru sana kwa muda wako, nikushukuru sana kwa kuweza kutupa fursa na sisi pia.
Shukran, shukran President Rizwan, shukran, alhamdulillah.
Okay, asante sana. Mtazamaji, tulikuwa naye Mudyru ambaye tumeweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Bila shaka nasi tuendelee kumwombea dua, bila shaka aweze kufikia katika yale malengo yake. Ikiwa moja ya malengo yake ambayo aliweza kuniambia takriban miaka 4 iliyopita ni kwamba anataka kutoka katika upande wa kasida ahamie katika upande wa nashid. Kwa sababu gani anajua mwenyewe, bila shaka katika kile ambacho ameweza kukutana nacho. Ulikuwa nami Ridwan Sharifu kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe, na ili usipitwe na chochote kipya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Niandikie comment yako kupitia comment section hapo chini. Ma'asalam.